Nataka niseme pole sana. Nataka pia niseme tunasherekea. Ingawa maisha yake ilienda kwa wakati, hajazeeka sana. Hatuwezi sema hata wale ambao wamezeeka tunawatakia, lakini tunasema he still had a long way to assist the society, to assist the family and to assist us as a community. But kuna kitu moja yenye nimesoma kwa hiyo eulogy yake kwamba Marindany was saved, was a Christian, and Bomuru is also a staunch Christian. Biblia inatuambia happy are those who die in Christ because they will resurrect. Boiboen ichek chebeku eng Kiptayat amun tun king'eti. That is our happiness, that the Moose, though he is dead, he will rise again. So nataka niambie nyinyi, tushukuru Mungu kwa ile wakati ndogo alikuwa na sisi, kwa yale yote ambayo ame manage kufanya, tushukuru Mungu. Sometimes tunalia na saa zingine labda Mungu ako na mpango mzuri kwetu. Mi huwa nasemaga nikienda mazishi governor kwamba kama Yesu Kristo mwenyewe, mtoto ya Mungu mwenye aliumba hii dunia, alikufa, sisi ni nani? Sisi hapana watoto ya Yesu wa Mungu. Kama Yesu mwenyewe kijana ya Mungu alikufa, sisi ni nani? So we will also die. Na mimi pia huwa najifurahisha na kitu moja kwamba God created heaven before he created the earth. Mungu aliumba mbinguni kwanza kabla aumbe dunia. Na akaumba hii dunia, akaumba miti, kila kitu na binadamu. Lakini mwishowe akaenda, hajakaa hapa. Mungu alienda mbinguni. Although he is omnipresent, but kuna mahali anaishi. Otherwise kama angekuwa hapa tungekuwa tunasema tuende tusalamie Mungu hapa Kilgoris kesho ama lini. So if God himself aliacha hii dunia yenye aliumba na akaenda ingine mzuri, then it means hii yenye tuko ni temporary. Ile mahali Mungu wako ndio mzuri. So mtu akienda kwa Mungu, tushukuru Mungu kwa sababu lazima alimpeleka mahali mzuri. Hivyo ndio huwa anajifurahisha, nasema after all, if God himself could not stay here, angejenga nyumba hapa Kilgoris ama hapa Ang'ata, alijenga huko mbinguni, then inamaanisha mbinguni ni mzuri. So tukipelekwa huko tufurahi, twende huko, twende tufurahi na Mungu. Na wale walienda kama huko ilikuwa mbaya, wangekuwa wamerudi, lakini hakuna mtu hata mmoja amerudi. Ama amerudi hapa kwenu? So inamaanisha mtu akifika huko anasema hapana, kumbe ile hata Yesu Kristo, Yesu Kristo alipotoka hapa alituambia mimi nitarudi kuchukua nyinyi, lakini amekaa sana. So tunashangaa labda alienda akapata dunia ile ni mzuri sana, akasema ai, wachana na ile wakora walikuwa wananiua huko, acha nipumzike kwanza. Akifikiria labda tutakuja ua yeye tena mara ya pili. So tusifu Mungu, tushukuru Mungu na tuokoke. Hata mimi nimeokoka. From the outlook sometimes I don't look like one, but I'm a staunch Christian. Na mimi najua siku yangu ikifika nitaenda kwa Mungu. So hata sisi tuokoke. Bwana asifiwe. Ongesiku ak ongeboiboitun. Marindany ini ko ki chi nekisangsang nea. Kianai kityo anereki gavana ale kilya sikokosanishan gavanani ak chorwenyun, chorbakuleitanyun ne chang tuguk chekikiyoe tuan nea. Ingen Joyce. Bado ta kesurie kabisa ta meoitu kweli. Kesoru ngasom kityo nyoetab kat anamwa. Okot en siasa ko lazima kora kerutechingei ot choronok ak bakulekwek. Ngesaa kityo Jehova. So Joyce ak family sikokaikai ak Jehova ak lagok. Momoki. Mi gavanani. Angen ale gavanani mabokoche lagochok. Ak angen ale toretok. Kimi tugul kokenamgei tugul keyai boisiet sikenamgei tugul. Boiyot kasiwe irire ko imi taitab laitorinikab emet.
Kakas ng'alek akenamgei. Kikobesye ng'alak kidogo kole ketochote. Ngoyoe tuna chu ayoe chu. Ngwendi kokere yu, mawendi akere yu. Notelelsi komumechi, karon komumechi atelelsi. Ko kokemwa kele kimoche keboisien tugul kibagenge. Okot Marindany ini ko kian konyokocheng'an ak chorwenyin nekibore Tifa. Ak kolon keng'alal ak ketar ng'alek. Ko kian ketar ak kechomye. Ongikaikaikei kityo en sirani komwoun nelelen boiboen ichek chekiwoe Kiptayat amun tun kinerchi ak tun konyor kabwotet. Ak kikaikaengei kit nekinoe kele chekakoba kipsengwet ko kakobunchi Jehova. Chetakemi mwoe kora siret kole ingen chesobtos kole takobeku. So kot echek kingen kele kimiten yu temporarily. Ko nibuch amwoe ale mutyo biikab Ang'ata ak abwotyini alelen ng'echerani kotindoi weri kebokokyini Ang'ata. Gavana, tumekuwa marafiki na tutafanya kazi na wewe mpaka hata ukimaliza hii yako utake ingine huko, wewe tafuta Ngong, atakusaidia. Ile kitu tu nimesema hapa ni kwamba Marindany alikuwa CEC wa mabarabara wa hapa, although alikuwa wa Narok. Hiyo kiti wachia watu ya Ang'ata, ikae tu hapa hiyo mwaka moja ama mbili, wamalizie maneno yao hapa. Otherwise sitaki niseme mingi, nataka tu niseme kwa sababu dunia tunaenda kumaliza siasa yetu. I just wanted to request the government of Kenya. Hii mambo ya curfew na lockdown na hiyo yote may help to some extent. But ile kitu serikali ingefanya, tunaambiwa tumeitwa kwenda bunge sijui lini. Tunaomba serikali ya kwamba let us divert. First, let us declare COVID as a national disaster. Because the moment we declare COVID as a national disaster, ile pesa ingine yote ingeharibiwa na kufanyia mambo yenye haina maana sana, itaelekezwa kusaidia watu wasikufe kwa hii ugonjwa. And once we've declared COVID as a national disaster, let us also declare vaccination as compulsory to everybody. So that ile pesa ambayo tungetumia kwa mabarabara kubwa kubwa, kujenga vitu kubwa, tuelekeze tununue vaccination ya kusaidia watu wetu. Hii lockdown ya siku 30, watu bado wanaendelea kukufa. And then I'm also requesting the government to make it illegal for any radio station mwenye anatangaza kudanganya watu kwamba ati hii kitu ukipigwa chanjo ati damu itasijui kandana, mpaka ukijaribu kuongelesha wamama huko villages kwamba unavaa kuenda hata mama yangu nimemwongelesha yeye karibu wiki 2 akubali aende chanjo, ananiambia redio imesema. So serikali lazima saa zingine pia ifungie hizi ma radio station ambao wanadanganya raia kwamba hii chanjo ni mbaya. So the government should make a compulsory vaccination in this country so that by the end of the 30 days ama even 60 days tutakuwa tunasema tumechanja watu kama 80% na nchi yetu itarudi sawa sawa, kama vile Israel is back because they have vaccinated over 70% of their people. Alafu jambo ingine ni hii chanjo, hizi chanjo mbili. Kuna chanjo ingine sijui inaitwa Zeneca, ingine sijui inaitwa Sputnik, na tunaambiwa serikali imeban tena Sputnik. Mimi ni mmoja wa wale ambao tulichanjwa Sputnik, chanjo ya kwanza. Sasa saa hii tukiambiwa imebaniwa, sisi tuende Russia sasa tupate chanjo ingine ya pili. Na hatuwezi kubali kufa. So the government must also put down regulations kwamba kama kulikuwa na sheria ilivunjwa kidogo na hiyo watu watengeneze hiyo sheria ikuwe sawa sawa, Sputnik irudi ichanje watu. Saa hii African Union have set aside 10 million vaccines for every African country ya Sputnik. If Kenya has banned Sputnik, how will we benefit?
From hiyo ya AU. So what we are saying, the government watoe hizo regulations, watengeneze vizuri, lakini Sputnik na Zeneca iendelee so that watu wetu wachanje. 10 million is not a small number. Kama tunaweza chanja 10 million Kenyans, alafu tuanzie wazee, tukuje wale watu ambao wako na magonjwa. When you read the eulogy ya Marendai, he was diabetic. And we all know from history kwamba wale wote ambao wamekufa walikuwa either diabetic, walikuwa na high blood pressure, walikuwa na mambo kama hizo. So the government should also look at that. Wapime watu wajue mwenye ako na high blood pressure apigwe chanjo mara moja, mwenye ako diabetic apigwe. Sisi wengine ambao hatuna issues tukae kwanza, tungoje mpaka wale ambao tunaona wanaweza nini na hii ugonjwa wa chanjo. So we must be very serious on how to curb this issue ya COVID. Tusifunge tu ati tunafunga tu Nairobi, tunafunga wapi? Na watu bado wanaendelea kutembea. So nataka niseme poleni. Gavana, tusaidiane. Hii tunaona mambo inaenda kuishaisha hapo. Mimi I'm nostalgic of 207. Sijui tutakutania wapi wewe, mimi, Konchella, Julius Nguli. Turudie ile game yetu ya 207. I don't know. Sijui kama 2027 tukutanie kiti kingine. Hii ya 2022 hii ninajua mahali unaenda na tutakusaidia. Tunajua pia mahali Charles anaenda. Na Charles, tunakuombea. Wewe ni mtoto wetu. Ikipita kidogo tutakusaidia. Na pia tunajua marafiki zetu pia. Na mimi pia mnajua ile mimi naendea. So tusaidiane. But I'm only nostalgic of the 207. I wish tukutanie 2027 na mahali. Tupeleke hii nchi yetu mbele. Kwa sababu Kenya hii inahitaji mimi, wewe na wale viongozi wetu wote. Otherwise, nataka nipeane risala za rambirambi za rafiki yetu Augustine Cheruiyot ambaye anafanya kwa ofisi ya naibu wa rais, ambaye he was the third of the Moose. Tulikuwa watu wa nne, mimi, Augustine, Marendai and somebody called George Cheruiyot ambaye alikuwa anatoka Bomet. Wameniambia nipeane risala zao kwa familia. Hawa na waloingi na Arap Cheruiyot Augustine na Arap Soi Mwezo kwa Church. Nimetuma pia na Mheshimiwa Kijabe ambaye ni MCA wa ile area ya Kimindet, ametoa pia risala zake za rambirambi kwa familia na kila mtu. Nataka nimalizie hapo nikisema Mungu awafariji familia, toretok Jehova akokonok kakaikaet en kasarito. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Nafasi hii.